Na ziara hii ni chimbuko au ni maelekezo ya wabunge mnaotokana na Chama cha Mapinduzi kwamba baada ya kuwa mmetoka kwenye bajeti mmeleta mrejesho kwa waajiri wenu ambao ni wananchi, na wewe wa viti maalum umekuja kwenye jimbo lako, kwa maana ya jimbo la UWT ndilo jimbo lako na jimbo lako ni la mkoa mzima. Lakini nakupongeza kwa kuanza ziara moja kwa moja bila kupumzika na leo kwa kuhitimisha salama. Sisi Chama cha Mapinduzi tulilisi kutoka tano, dira yetu tunapambana na maadui watatu. Adui wa kwanza ni ujinga. Huwezi kufuta ujinga kama huna amani, lakini silaha pekee ya kufuta ujinga ni shule na ni kuwapa watu elimu. Diwani amekushaeleza kwenye mahali hapa tulipo kiasi gani serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imewajenga kiasi gani kuhusu elimu. Lakini jambo la pili tunalopigana nalo vita ni maradhi. Amesema kwa mara ya kwanza katika historia fedha zimeingia Bukoba, tunakwenda kuwa na zahanati. Hilo ni jambo la kujisifia na ni jambo la kuipigia makofi serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo lingine ni jambo la kupambana na umaskini. Zamani tulikuwa hatuna mazingira ya kufanyia shughuli za kujiimarisha kiuchumi, lakini Mheshimiwa Diwani kagusa kwamba linakwenda kujengwa hata soko, hata lile kubwa la Bukoba linajengwa soko kulingana na mahitaji ya Bukoba. Bukoba tumepata neema ya kuzungukwa na bandari, hata bandari inayopanuliwa, lakini pale linajengwa soko kubwa la dagaa. Sio kwamba kila mtu atauza dagaa, lakini wanaonunua dagaa watahitaji huduma nyingine, watahitaji mama ntilie, watahitaji kuhudumiwa, watahitaji kulala, watahitaji kula. Kwa hiyo hizo zote ni mzunguko.
Lakini pia mwaka huu, Mheshimiwa Mbunge, hizi ni salamu za shukrani tunaomba mfikishie Mheshimiwa Rais. Tunakwenda kujenga soko la dagaa la kisasa kabisa pale Custom. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi hatuna shaka, hatuna wasiwasi kwamba kwa Mheshimiwa Rais wetu mitano tena inatosha, kwa sababu mimi ni mwakilishi wa kata hii. Nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge wetu kwamba kata Bukoba iko salama na inayo mitaa mitano ambayo mwaka huu tunajiandaa na uchaguzi wa serikali za mitaa, na katika mitaa yote hiyo mitano wapo wenye viti mahiri kabisa wa Chama cha Mapinduzi na walifika hapa wakaja kusalimia. Mheshimiwa Rais alitupatia milioni 100 tukakarabati shule ya msingi Bulenda. Shule ile tangu mwaka 1923 ilijengwa kwa udongo, lakini leo ukienda Bulenda pale utakuta inang'aa, inamemeta, ni ya kisasa kabisa, na hii imefanya wanafunzi kuongezeka katika shule hiyo. Kwa hiyo tunajivunia kwamba Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana. Lakini tunayo sekondari ya Bukoba ambapo siku za nyuma 2020 kurudi nyuma, wananchi hao walikuwa wakichangia fedha ili kuongeza vyumba vya madarasa, lakini Mheshimiwa Rais mwaka 2022 alitoa milioni 120 tukajenga vyumba sita vya madarasa, lakini haikutosha, wakawa wametuongezea fedha nyingine milioni 68, tumejenga vyumba viwili, tumeongeza matundu ya vyoo na kazi inaendelea. Lakini tunao shule ya msingi Buyekera ameshapelekea milioni 63, tunakwenda kujenga vyumba viwili vya madarasa na matundu sita ya vyoo. Kwa Bukoba kazi inaendelea. Lakini pia kwa mwaka huu tumejipanga tayari kupitia baraza la madiwani tumetenga fedha na tumekaa na kumkabidhi saiti fundi kwa ajili ya ujenzi wa zahanati ndani ya kata yetu Bukoba. Hatukuwahi kuwa na zahanati, lakini kwa kipindi hiki Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake tunaahidi zahanati na sasa tumeanza kutekeleza jambo hilo. Lakini ndani ya kata hii lipo jambo kubwa sana linafanyika, ukarabati wa bandari yetu. Mnajua kwamba tunakarabati kupitia Mheshimiwa Rais bandari ya Bukoba na Kemondo. Sasa ukienda pale Bukoba utaona mambo makubwa sana yanafanyika, zaidi ya bilioni 19 Samia Suluhu Hassan ameziweka hapo na zinafanya kazi.
Huko ujumbe mahususi tumeelekezwa, wabunge wote tukisimama, madiwani wote wa CCM wakisimama, wajumbe wote wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji wakisimama mahala popote, iwe ni misiba, iwe ni shughuli za kisiasa kama hizi, iwe ni gulioni ikiwezekana, popote tunao ujumbe wa kuhamasisha umma kujitokeza kujiandikisha katika daftari la wapiga kura na katika daftari la wakazi katika maeneo yenu.
Ili tujiandae kuwasha mitambo ya ushindi. Hapa hatujawasha bado, tuna testi mitambo, tuna testi mitambo. Kwa hiyo naombeni, na nimesikia hapa mnafanya kazi hiyo ya kufikisha ujumbe huo.
Kama ndugu zangu viongozi wenzangu ambao wamekwisha kuongea, tunaelekea katika serikali za mitaa, uchaguzi wa serikali za mitaa. Ninaomba kina mama, kama walivyosisitiza mwanzo, tuchukue vijiji na vitongoji. Tena niwaombe kina baba, ndio huo upendo niliowaomba, msindikize mke wako akienda kuchukua fomu, msindikize baba yako akienda kuchukua fomu, msindikize shangazi yako akienda kuchukua fomu, ili kina mama tuendelee kuwa chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mnaona jinsi anavyotuongoza bila mawaa yoyote. Mmeona jinsi Mama Samia Suluhu Hassan alivyotekeleza miradi katika mkoa wetu wa Kagera. Tumeona miradi ya maji, tumeona kwenye elimu, tumeona kwenye